Alexander TV for professional update.
Bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Ismakano, pande shapo pande chumo kistuka mfupa una. Na hii hapa ni Alexander TV once again. Na kwenye exclusive interview nipo na Lilian, au sio? Mrs Milioni 900. Wengi wanapenda kumuita hivyo. Kama ndo mara yako ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama na subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Inakuaje?
Safi.
Mishe vipi?
Amin.
Amini. Tuamini nini, uko poa ama una
Kwanza yani niko poa kabisa, barida.
Uko poa?
Yeah.
Ya naona una kila siku Lilian unazidi kudamshi.
Ah, yeye ndo kawaida yangu, wewe mwenyewe unanijua hivyo.
Ya ipi siri ya mafanikio yako?
Ah, amini milioni 90 nayo, kwani shingapi?
Milioni 90 unayo.
Kabisa.
Kwa mama mtu baada ya kupata milioni 90 ni mwendo wa kuendelea kunawiri tu.
Ndo kama hivyo.
Ya hongera sana.
No mara.
Ya vipi ile milioni 90 mpaka muda huu ushaimaliza au bado ipo ndani?
Bado ipo, sema faza nini, bado nimemgei nini atutunzie nayo.
Umemgee nusu eh.
Yeah.
Ya una mpango gani wa kuifanyia biashara ile milioni 90 yako?
Ah, mimi hiyo naingia nayo WCB.
Unaingia nayo WCB.
Kabisa.
Kwa sasa hivi una mpango kuingia WCB?
Ya nitaingia na mnyuti Diamond pale mambo yaende.
Mambo yanaenda.
Kabisa.
Kwa sasa hivi mpango wako wa kuingia WCB ushafikia wapi?
Ah, tuseme tu hapa hivi soon tu.
Hivi soon.
Yeah.
Ya tunafahamu kupata mawasiliano na watu wa WCB ni kipengele, au sio? Wewe ilikuwaje mpaka kwa upande wako kwa umepata mawasiliano nao?
Amna, mimi sema mwenyewe Zuchu ananikubali, so ananitafuta mwenyewe.
Zuchu alikutafuta mwenyewe.
Yeah, ndo kama hivyo.
Ya Zuchu anaanza kukuonea wapi mpaka akaamua kukutafuta?
Yeye mwenyewe anajua mnyama wangu hivyo. Yaani shida ni moja.
Yeah.
Ilikuwaga tu kila kiposti lazima mimi ni comment ni wa kwanza pale. Alafu sio tena comment naandika pale Zuchu hamna, najitapa kwanza mimi mwenyewe.
Lilian mama.
Yaani naandika pale Lilian Queen, peace of mind, ndo kama hivyo.
Fiskali ya mwao. Yeah.
Ya sasa akaona mbona wewe unajishobokesha sana vile nini? Nikaona ah, isiwe tabu.
Ukaonekana una shobo.
Ya nikaonekana na shobo, nikajishusha, sio mbaya.
Yeah.
Sie ni msanii kunishinda na level juu yangu, nikajishusha.
Yeah.
Ya ndo kama hivyo.
Kwa hiyo una mpango wa kutumia ile milioni 90 kujisajili pale WCB?
Ndo kama hivyo yani. Ila sema hivi pale mimi naona hiyo ni nyingi. Yaani hata 100,000 tu naweza nikaingia nayo pale, kwani shilingi ngapi?
Unaweza kuingia nayo.
Japokuwa founder pale kadunda, ila mimi naye ni tofauti bro.
Ya, kwa hiyo unahisi wewe kwa 100,000 yako tu pale unatoboa.
Kabisa, yani mimi usilinganishe.
Ya utatumia mbinu ipi kwa kutumia tu 100,000 na upenye kuingia WCB?
Ah, utakutana inbox, sio hapa.
Tani inbox.
Ya maana hapa bado tupo site kwa sitaki niongee.
Unajua waga mimi nakuwaga mbea sana. Wengi wanasema Ismakani ni mbea na mimi kawaida yangu ni umbea, au sio? Wanasema mbea siku zote Mungu atawalaani. Si tayari tumeshalaaniwa. Nipe kijumbea kidogo niwape mashabiki wa Alexander TV.
Ah, niseme tu ng'ombe mkubwa superstar kuku, achana nayo.
Ah, unamaanisha nini kwenye huo msemo wako?
Achana nayo.
Unamaanisha nini?
Nasema hivi, maana yake hapo ni hivi, unaweza ukawa mkubwa. Si unaona kama nyewe Alexander, kama ndo Alexander yenu, kama ndo nini?
Ya Alexander TV.
Ya, mnajikuta na ukubwa. Mnaweza ukawa wakubwa kweli, sijakataa. Ila superstar kaja kuwa kuku.
Akaja kuwa kuu.
Yeah. Ndo kama
Ya, unaona hapo kidogo kuna kijifumbo fulani hivi, mimi nataka unifunulie au sio wana? Tusiongee kwa mafumbo.
hapana, huenda tu mimi nikaja kutoboa kwa shinda nini hapo mbeleni. Ya.
Ya ukaja kutoboa. Kwa hiyo naamini Lilian one day utatoboa.
One day.
Ya. Na tukirudi hapo hapo kwa upande wa kusajiliwa WCB, au sio? Unahisi ni kitu gani ambacho kimewavutia watu wa WCB mpaka wanatamani kukusaini?
Ah, sema tu mapigo yangu mimi ni kama Zuchu.
Yeah.
Ya, ila mimi sitaki kutrendisha sijui jina sijui ya Zuchu, Zuchu niitwe Zuchu nikiingia kwenye stage, no, haiwezekani.
Haiwezekani, yeah.
Yeah.
Kwa hiyo unahisi tu yani ile mapigo yako nini wakina Mwamba pale kina Diamond nani wamevutiwa na wewe, au sio?
Kabisa, yani hivi wanalia wanasema huyu mwingine dogo dogo Zuchu katokea wapi? Mimi naambia mimi sio Zuchu, mimi Lilian Queen bana.
Yeah. Na ikitokea kuna watu wanabisha, au sio bwana? Kuna watu wanabisha, maana najua hapa nyumbani kwetu wengi ni wabishi. Ikitokea wengi wamebisha hapa, au sio bwana? Wakasema kwamba hicho unachokiongea ni uongo. Wewe unawaambia nini?
Amna, hivi soon tu akae tayari wataona maunyama.
Wataona maoni au sio?
Yeah.
Ya, sasa hivi swala zima ambalo sasa hivi lipo kitani kuhusiana na swala zima la mahusiano ya Saddie Brown na Ashanti. Sasa hivi Saddie Brown anajilia sana kwa Ashanti kumwomba awe mpenzi wake. Wewe kama rafiki yake Ashanti, hili swala unaizungumziaje?
Da. Kwanza mimi niseme tu sio shida zangu. Ya brother, sio shida zangu. Yaani hizo ni shida zao kiufupi yani.
Ni shida zao. Ya, wewe unazungumziaje sasa hili swala?
Mimi sina kulizungumzia eti sijui nizungumzie sana, maana sio shida zangu. Inawezekana wana yao mimi siyafahamu kivile kiundani, ndio kama hivyo.
Ya. Ya, tunafahamu ya kwamba wewe ni rafiki yake na Ashanti, au sio bwana? Kwa hiyo kuna labda kuna vijudambu udambu ambavyo ushapewa na Ashanti kuhusiana na Saddie Brown. Tunataka ueleze mashabiki wa Alexander TV.
Ah, mimi niseme tu Ashanti yani aniambii chochote kabisa, ila mimi mwenyewe najionea kwa macho yangu nini.
Anavyoposti posti maujinga pale Sad Brown ndo kama hivyo.
Anapost post maujinga. Kwa vile anaposti ni ujinga.
Ujinga kabisa. Yaani akiendelea vile braz, yawezekana hata akavishwa dela.
Akavishwa dera.
Yawezekana kabisa.
Kwa hiyo Sadi Brown kosa lake kubwa hasa ni nini kumuibukia Ashanti?
Na yani mimi sema tu nasipojiangalia sawa. Yaani hata takwa ataguswa, atashikishwa ukuta. Ndo kama hivyo.
Atashikishwa ukuta.
Maana anajishughulisha sana, ni aeleweki. Mara kila saa anaposti maujinga, sijui Ashanti, sijui nimempenda sana, umempenda sana, aliyezaa naye tu hajampenda sana. Wewe ex tu, sijui kama ni ex kama ni utu.
Oh, kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba before Sadi Brown aliye kutoka na Ashanti kabla hajazaa.
Alitoka naye. Ya, alitoka naye, ila useme tu Sad Brown ndo kama vile akili ilikuwa haijakaa real.
Ilikuwa haijakaa. Sasa hivi zishakaa, sasa hivi zimeshakaa.
Alikuwa haijakaa real. Yaani hivi zimekaa. Zamani ilikuwa tu ukimuomba Sad Brown leta hata 100,000 chap.
Yaani alikuwa anachunwa pale.
Yaani bora hata ende sijui, yaani kuchuna, unajua kuchuna. Mpaka mimi mwenyewe nijikuta pale na nenepa.
Wewe kama shemeji mtu ulinufaika vipi na penzi la Ashanti enzi hizo na Sadi Brown?
Mimi shida yangu ilikuwa tu uendelee.
Uendelee ili uendelee kula mpunga au sio?
Ya, ndo kama hivyo.
Mashemeji mnazidi kuchuna tu.
Yawezekana.
Shem nakosa kiato, shem nunulie kiato, ha? Anakusendia au sio?
Ndo kama hivyo.
Yeah. Na baada wenyewe kuachana, unajua ni mtu ambaye kidogo alikuwa anakutoa kutoa. Baada ya kuachana ulijisikiaje kwanza?
Mimi sema nijichukulia tu swala la kawaida, maana pale walikuwa hata waendani. So Sad Brown alikuwa pale hajatumia akili ya.
Walikuwa waendani.
Walikuwa waendani.
Lakini sasa hivi tunaona tena ameanza kutupia nanga, au sio bwana? Sadi Brown ameanza kutupia tena nanga pale, anahitaji mama mtu kama ni vipi warudiane. Wewe kama rafiki yake na Ashanti Mabrandi, au sio? Ashanti, unatuambiaje kuhusiana na ile?
Mimi niseme tu hilo haliwezekani. Yaani hata ajipige kigavu wapi?
Haliwezekani.
Yaani mimi nilikuwa sema, yaani wakitaka warudiane pale, labda atembee uchi kambini.
Labda atembee uchi.
Uchi kabisa, apite hapo kariakoo kila mtu anamuona Sad Brown ule uko uchi.
Ya, na pia tunafahamu, au sio bwana? Wewe ndo kama shemeji mtu enzi hizo, shemeji wa before. Inakuwaje watu wanaweza kukuchukuliaje kuona zamani ulikuwa unakula sadi za Sadi Brown, au sio bwana? Ulikuwa unakula pesa zake. Lakini sasa hivi anatamani tena kurudiana na Ashanti, lakini wewe unahitaji kuonesha nia ya kumsaidia kumpata Ashanti. Ya, wewe unaweza ukahisi watu wanaweza kuchukulia kwa mtazamo gani?
Mimi niseme tu, yaani hapo mimi sihusiki. Sihusiki kabisa kuhusiana na mahusiano yao, kama mahusiano yao mimi sihusiki.
Usiki chochote. Yeah.
Ya ndo kama hivyo.
Yeah.
Usilinganishe nao bro.
Sadi Brown hajatokea kukutafuta nini, kukuomba mama mtu, eh? Nahitaji uniunganishie pale, uniunganishie waya pale nipate Ashanti Mabrandi.
Niseme tu kuna kipindi alifika, ya alifika kabisa Mombo. Ila mimi tuseme alifika siku hizi alivyo promote maujinga, akatoa video sijui Ashanti uko emo nini.
Maujinga. Maujinga yapi?
Ni maujinga, maana haiwezekani mtu ambaye una akili zako timamu, unakaa tu unajilia kwa mwanamke, kwani mwanamke ni mmoja? Yeye kule buna hakuoni kabisa kule akaende kufia kule mbele.
Kwa hiyo Sadi Brown wanawake ambao wanastahili kuwa naye kimahusiano ni watu wanawake ambao kubuna gani?
Ya wabunagana ndo kama hivyo. Yaani wale ndo wanamfaa kabisa.
Ndio level yake. Anaendana nao wale.
Amina.
Huku aachane nao.
Achane nako yani.
Anapigwa na kitu kizito.
Yaani huku kitu kizito kimemwingia. Ikiwezekana si unaona ule mtoto wa yeye, tutamgeuza awe wake.
Ah, kwa hiyo ule mtoto wa yeye pale mkiona vipi mnamgeuzia?
Ya. Tunamgeuza amchukue yeye.
Na unaamini anaweza akakubali?
Yaani ule pale uko chini ya mamlaka yetu. Yaani tukimwambia tuoshe miguu anaosha.
Huyu anaosha.
Kabisa yani.
Ni kitu gani ambacho mlifanyia Sadi Brown before ikapelekea akawa hivyo kwenu?
Kwenda kuna kitu ameonjeshwa, mimi sijui mambo ya inbox.
Kipi hicho? Unajua ndo eh? Shemeji mtu anaweza kosa kujua.
Si unajua kuchangia vikombe na watoto ni dharau. So yawezekana walichangia vikombe kwa kuchangia changia nini mautamu ikawa imewanogea.
Mautamu yakawa mengi ya.
Ya ndo kama hivyo. Si unajua hata mtoto ukimpiga tu kisi, hata ule pale umuite tu njoo kisi mwe, yani hata kupenda mazimu. Maana anakuwa nini? Akili haijakaa real.
Kwa hiyo sasa hivi Sadi Brown akili ndo zimekaa.
Ya zimekaa. Yaani hivi kidogo naona zimekaa, ila anakuja sana chenga ya hatari. Maana haiwezekani mtu mzima kama ule anakaa anajilia kwa Ashanti. Yeye kama nani? Hivi inaeleweka hiyo bro? Haieleweki.
Haieleweki.
Ya.
Ya, na pia tumeona Sadi Brown ameachia ngoma yake na kwenda kwa jina la Udema, au sio bwana? Na tukafanikiwa kupiga naye exclusive interview, akawa amesema kwamba ngoma ile pale inamlenga mtu ambaye yani ameimba ile nyimbo kufuatana na maisha ambayo aliwahi kuyapitia hapo before. Na tukija kuchunguza kiundani undani hivyo, au sio bwana? Tunaona ngoma kama vile inamlenga Ashanti ya. Wewe pia unazungumziaje swala zima la Sadi Brown kutoa nyimbo ambayo inamlenga Ashanti?
Mimi niseme hapo da. Kuna watu wana akili kweli. Yaani hiyo ngoma inamlenga, ikiwa inamlenga Ashanti, inabidi elekezwe.
Haelekezi.
Ya afundishwe, maana anakuwa hajakaa real.
Hajakari.
Hajakaa real.
Kwa nini?
Inaeleweka hiyo bro. Yaani unafanya kitu ili uje kutoboa kupitia mtu fulani, yote eleweka. Haiwezekani.
Yeah.
So real.
Hiyo sorry.
Yeah.
Kwa unazungumziaje swala zima la Kwa sasa hivi yani, au sio bwana? Unazungumziaje kuhusiana na Saddy Brown kuendelea kumfukuzia Ashanti?
Kwa mimi brother nashangaa unavyoniulizia sana. Maana mimi hizo sio shida zangu. Yeah.
Wewe ni rafiki yake.
Haijalishi.
Wewe ndio rafiki yake na Ashanti.
Sijakataa.
Unatakiwa tueleze.
Yaani da, sijui nisemeje.
Unajua wenyewe marafiki waga kuna vitu fulani vingi huwa mnajua, lakini mnakuwa kama vile mnaficha ficha fulani hivi, au sio bwana? Kwa hiyo sisi tunahitaji tuweke wazi. Mashabiki wa Alexander TV wanakutazama na wanatamani kujua mengi kutoka kwako. Kwa hiyo unatakiwa utueleze, au sio bwana?
Yaani mimi nachekaga tu.
Unachekaga.
Amini.
Yeah. Na ikitokea kwamba Ashanti sasa, au sio bwana, ameamua kumkubalia ombi lake Saddy Brown, unaweza kumchukulia kwa picha gani?
Ah, hiyo inawezekana, ila mimi niseme tu atakuwa hajampenda. Ya, kuna kitu katamani pale, si unajua naye ni mtu ambaye anatakaga sijui kubrand, yani kujibrandi sana kivile, ya ndo kama hivyo.
Atakuwa hajampenda. Kujibrandisha ya.
Yawezekana hata kwenye hiyo ngoma hiyo ambayo Ashanti kaonekana kamgei mahela nini sijui ya, yani amtrendishie tu.
Yeah. Yeah.
Ndo kama hivyo.
Kwa hiyo kwa mtazamo wako unahisi Saddy Brown akirudiana na Ashanti, au sio? Wakiwa kwenye mahusiano unahisi Ashanti atakuwa hajampenda Saddy Brown?
Amini kabisa.
Amini kabisa.
Hawaendani kwanza, wanaendanaje kwa mfano?
Wao waendani.
Hawaendani.
Yeah, big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Ismakani, upande shabu upande chumo kisuka mfupa una. Na hii hapa ni Alexander TV once again. Na kwenye exclusive interview nipo na Lilian, au sio wana? Siku hizi kuna watu wanapenda kumuita milioni 90. Jina la utani.
Amini mama.
Ya, kama ndo mara ya kwanza kuzungukia Alexander TV, kama una subscribe, like na comment utakuwa umetisha zaidi. Ya, na pia sasa hivi swala zima ambalo lipo kitaa ni kuhusiana na mahusiano ya kwake Rizlove pamoja na Dick Real. Hilo swala unalizungumziaje?
Ah, yani mimi niseme na unaona tu sijui wanatrendisha, ila mi siingiliagi mambo ya mtu sana kivile. Bado najipambania mwenyewe.
Bado unajipambania.
Ya, najivinjari mwisho wa siku ile nifike mbali. So siwezi nikazungumzia eti sijui eti fulani na fulani wako hivi. Amna braz. Naweza nikalala hata mlango wazi.
Unaweza kuelewa mambo. Kwa nini unasema hivyo?
Yawezekana. Ndo kama hivyo. Mi nipo tu zangu ndani, nikae tu nafikiria mtu fulani na mtu fulani sijui mwisho wa siku atawana sijui wako hivi. Amna, sio shida zangu bro. Vinaangalia.
Yeah. Wengi walifahamu ya kwamba Rizlove alikuwa anatoka kimahusiano na P-Boy, au sio bwana? Alikuwa anatoka na P-Boy, lakini kwa sasa hivi Rizlove anasema haikuwahi kutokea siku akawa kimahusiano na P-Boy. Hilo swala unalizungumziaje?
Mimi niseme tu hapo hajatumia akili. Maana si unajua kama kwenda alibikiri. Mimi niseme tu wana bahati, maana wanavyojipromotia hivyo. Ya, wana bahati sana maana siku hiyo na mimi nimeona walivyojipromote, da nilikuwa vaa buta nyekundu.
Yeah.
Maana inge kwenye upendo ngewabikiri wote.
Ungewabikiri wote.
Ndio kama hivyo.
Ushamaliza mama.
Nimemaliza.
Yeah, okay. Neno la mwisho la kuambia mashabiki wa Alexander TV.
Ah, mimi niseme tu da, mimi najikubali.
Najikubali.
Ya, najikubali sana, sipoi.
Au poi au boy. Yeah.
Yaani milioni 90 yangu da, naruka na mapiano. Mimi sinaga propaganda na watoto bro.
Yeah.
Ndio kama hivyo.
Pia unawaambia nini mashabiki kuhusiana na swala zima la wewe kusainiwa pale WCB?
Ah, mimi nawaambia tu wakae, yani hivi soon tunakwenda kutoboa ama unyama. Inawezekana pale si founder sijui kajipiga kigavu lakini wapi? Yaani pale founder akitaka atoboe pale, lazima kwanza amtoe nini?
Amtoe Mondi pale.
Mama yake. Mama yake kafara afe kabisa ule mzee. Ndio atatoboa.
Sasa wewe sasa utatoa nini? Wewe utatoa nini?
Mimi 100,000 tu nawamaliza wote, kwani shilingi ngapi?
Wale unahisi wataridhika kwa 100,000.
Hivi unawachukuliaje? Hivi Monde ashawahi kufanya mtoto, yawezekana? Ila mimi nikienda pale tu nini nikijiweka si ana kitu kinaingia odi.
Kitu kinaeleweka.
Au basi.
Alexander TV Online ulikuwa nami naitwa Ismakan, pande shabo pande chumo kistuka mfupa una. Na kwenye exclusive interview nilikuwa na mama mtu, au sio? Nilikuwa na Lilian milioni 90. Kama ndo mara ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Behind camera nipo na director Zegi. Sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.